Andika maombi ya kukata rufaa. Tunakata rufaa kwa sababu ya matokeo hatukubaliani nayo. Tunakata rufaa kwa sababu haki zetu zimedhulumiwa. Tunakata rufaa kwa sababu kweli tunaijua. Tunakata rufaa kwa sababu msaada tunao. Tunakata rufaa kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Tunakata rufaa kwa sababu hakuna lililo gumu la kumshinda Mungu wetu. Hata kama maadui zetu, hata kama marafiki zetu wanahisi wametushinda, wanahisi wamefanikiwa, wanahisi wako salama, wanahisi wako sahihi, hiyo ni mawazo yao, lakini sisi hatukubaliani na matokeo. Kukata rufaa maana yake kama matokeo hujakubaliana nayo, unakata rufaa, unaenda hatua ya juu. Wamesema ugonjwa wako hauna dawa. Ni kweli hatupingani na madaktari, lakini kwa elimu yao wamekubali imeishia hapo. Hatukatai. Tunachosema sisi tunakata rufaa. Tunakubalianaje na ugonjwa ambao hatujui umeingiaje? Wamesema una kansa, hatukatai, lakini sisi tunasema tunakata rufaa. Wamesema haujasoma, kwa hiyo hautapata kazi, hatukatai kwamba hujasoma, ila sisi tunakata rufaa. Kwa nini tunakata rufaa? Kwa sababu yeye ndiye aliyesema anawainua wanyonge wakiwa jalalani na kuwakalisha na wakuu. Hakusema atawakalisha wenye elimu gani. Shetani haachi kuleta taarifa, haachi kuleta taarifa. Tena taarifa analeta dabodabo. Angalia kwa Ayubu, jana anamwambia wamekuja wakakata wafanyakazi na nani, ni mimi tu ndiye baki kuletea habari. Anatoa mguu anaondoka, anaingia mwingine. Na ngamia na nani wote wamechukuliwa. Anatoa tu taarifa anaondoka, anakuja mwingine. Upepo nao umekuja umebomoa kila kitu. Anatoa taarifa anakuja mwingine. Moto umeshuka wa Mungu umeteketeza kila kitu. Taarifa zinakuja kila dakika, inaingia inatoka. Wamesema mahakama imeamua mtengane, wamesema mahakama imesema haki sio ya kwako, huyu ana haki, tunakata rufaa. Kesi yako ya ndoa, yule ibilisi anayesumbua unamwaminije atatue kesi yako? Kata rufaa. Lazima mwamuzi wa ndoa awe Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati ndoa inatengenezwa yeye alikuwepo na anajua kwa nini. Shetani mvurugaji. Usikubaliane na biashara kila siku chuma ulete kachukua kachukua, unawafanyia watu kazi, wewe ni mfanyakazi wao. Piga mpaka anayechukua pesa zako. Unakaa wiki hii unasema ni kata rufaa. Eh, Bwana, wanaoniibia hela zangu wakiwa wanakuja kazini wapoteze zao, ili wajue kwamba mwana wa mfalme haibiwi.
Ndio.
Kuna watu wanafikiri kwamba kahuduma kakifa, kandoa kakifa, hakawezi kakafufuka. Ngoja nikuonyeshe mtu mmoja aliyekata rufaa ya kifo.
Amina.
Tuangalie Hezekia. Soma Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Imeandikwa, siku hizo Hezekia aliugua,
Imeandikwa, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme
Nabii Isaya mwana wa Amozi akaenda kwake Hezekia akamwambia, Bwana asema hivi, nenda kaache urithi, tengeneza mambo nyumbani kwako,
akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya maana utakufa,
maana hautapona, utakufa. Hello,
Hello.
endelea.
Wala hutapona.
Wala hautapona.
Basi Hezekia akajigeuza,
Hezekia
akajigeuza,
jamaa akageuka ukutani, akatandika rufaa, akasemaje?
akaelekeza uso wake ukutani,
Andika hizi point. Pointi ya kwanza akasemaje?
akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani.
Maana yake ujumbe ameupokea. Moja. Mbili, hakubishana na nabii. Tatu, hakulia na kuanza kuambia majirani, mimi nakwambia jirani, ndoa yangu inawaka moto, na Acha kuambiambia watu maneno yako. Akageuka ukutani akasema, ee Bwana, kumbuka haya nakusihi. Moja, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli. Kweli maana yake nini? Neno. Andika. Mbili, nimekwenda kwa moyo mkamilifu. Tafsiri halisi, ameenda na moyo wa haki, hajamuonea mtu. Sema sawa. Na kutenda yaliyo mema machoni kwako, maana yake kufanya sawa na Mungu alivyoagiza. Sema sawa. Hezekia akalia sana. Maombi mengine hauwezi ukapata kama unaomba lele mama. Kuna maombi mengine mwanamume kulia sio dhambi. Bwana akasema, nimesikia maombi yako na nimesikia kilio chako. Kwa hiyo kumuomba Mungu kwa kuomboleza kwa jina la Yesu. Usimwangalie mtu anawaza nini, sura yako inaonekanaje. Wewe unaomba kistaarabu, vingine havipatikani ovyo ovyo. Wala eti nikilia nitachekwa. Raba riba shaka baba riko wewe omba. Penye machozi achia machozi mwanangu. Penye machozi achia.